Kiongozi wa upinzani anasema ZELENSKY atakuwa rais wa mwisho wa Ukraine. Kiongozi wa zamani wa upinzani wa Ukraine amekosoa vikali mienendo ya rais wa nchi hiyo Volodymyr ZELENSKY na kusema kuwa yumkini mwanasiasa huyo atakuwa rais wa mwisho wa Ukraine. Viktor Medvedchuk amesema hayo katika makala aliyoiandika, ambapo amesisitiza kuwa ZELENSKY anafaa kujilaumu mwenyewe kwa matatizo yanayomsumbua sasa na yatakayomsibu hapo baadaye. Medvedchuk amemtaja ZELENSKY kama bingwa usaliti, mtu asiye na huruma na mwanasiasa ambaye hulka yake ya kumpiga jambia kwa nyuma kila anayetangamana naye imelitumbukiza taifa la Ukraine kwenye migogoro. Kiongozi huyo wa zamani wa upinzani wa Ukraine ameeleza kwenye makala hiyo kuwa ZELENSKY baada ya kuchaguliwa rais kwa kutumia suala la amani na Russia na maridhiano na eneo la Donbas, aliwaachia madaraka ya nchi wanasiasa wenye misimamo ya kuchupa mipaka ya utaifa. Medvedchuk ambaye kwa sasa anaishi uhamishoni Russia amesema Rais ZELENSKY alilisaliti taifa na kuwasaliti wapiga kura waliomchagua kwa kwenda kinyume na ahadi alizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa rais. Kwa mujibu wa Medvedchuk, Marekani ilimtumia ZELENSKY kama chombo cha kuyashinikiza mataifa ya Ulaya yatoe muhanga chumi zao kwa maslahi ya Ukraine. ZELENSKY si tu alisaliti maslahi ya Ukraine bali pia maslahi ya Ulaya, ameeleza mwanasiasa huyo wa upinzani wa Ukraine anayeishi nchini Russia. Amesema ZELENSKY hivi sasa amebaki peke yake baada ya kuunda udikteta wa kinazi na kijeshi nchini Ukraine, na hii ndiyo sababu atakuwa rais wa mwisho wa taifa la Ukraine. Kwingineko, tutazame mpira wa kugeuzwa vita vya Gaza kuwa vita vya kieneo huko katika uwanja wa Israeli na waungaji mkono wa Magharibi. Katika siku ya 29 vita vya Gaza, maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza ikiwemo ya AZ, Zaitun, Al-Karamahi na Beit Hanun yangali yanashambuliwa kinyama na utawala katili wa Israeli. Kuwa washahidi kwa watu wengine 20 katika shambulio jipya la bomu katika kambi ya Jabalia huko Gaza, kutunguliwa ndege isiyo na rubani ya Israeli na kufungwa kabisa hospitali 16 huko Gaza ni miongoni mwa matukio muhimu zaidi yaliyoripotiwa karibuni katika eneo la Palestina inayokaliwa kwa mabavu katika siku ya 29 ya vita vya Gaza. Wakati huo huo, vyanzo vya ndani vya Palestina vinaripoti mapigano makali yanayoendelea katika maeneo tofauti ya kaskazini mwa Gaza kati ya wapiganaji wa Palestina na vikosi vya Kizayuni. Ofisi ya vyombo vya habari ya Palestina huko Gaza imetangaza kuwa hadi sasa hospitali 16 za ukanda huo hazitumiki tena kutokana na uharibifu mkubwa uliosababishwa na utawala wa Kizayuni kwenye hospitali hizo. Pia vituo 32 vya afya na matibabu kati ya jumla ya vituo 52 vya huduma za msingi huko Gaza havina tena uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa kutokana na hujuma kali za kijeshi ya Wazayuni. Salam Maruf, mkuu wa ofisi ya habari ya serikali ya ukanda wa Gaza, amesema karibuni kwamba jinai za utawala wa Kizayuni katika ukanda huo zimepelekea zaidi ya Wapalestina 10,000 kuuawa shahidi au kutoweka, 3650 kati ya mashahidi wakiwa ni watoto na 2252 ni wanawake. Pia kutokana na mashambulizi hayo zaidi ya watu 32,000 wamejeruhiwa na wakazi 1,400,000 wa Gaza, ambao ni zaidi ya asilimia 50 ya wakazi wa eneo hilo zima, wamekimbia makazi yao. Mipango tofauti inayojadiliwa na utawala ghasibu wa Israeli na washirika wake wa Marekani kwa ajili ya kuwapa makao mapya wakimbizi hao wa Kipalestina inathibitisha wazi kuwa suala la kuwahamisha kwa nguvu kutoka kwenye ardhi zao za jadi sio suala jipya lililosababishwa na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, bali operesheni hiyo imeharakisha tu utekelezaji wake. Waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni amekiri katika taarifa yake Jumatano usiku kwamba katika mwendelezo wa jinai zake za mauaji halaiki huko Gaza, utawala huo umedondosha mabomu na makombora 10,000 kwenye ukanda huo tangu kuanzishwa hujuma yake huko Gaza. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesisitiza kuwa mashambulio ya utawala wa Kizayuni katika kambi za wakimbizi wa Gaza ni jinai za kivita. Ofisi ya vyombo vya habari ya ukanda wa Gaza imetangaza kuwa tangu kuanza mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda huo mnamo tarehe 7 Oktoba, zaidi ya wanafunzi 2510 katika ngazi mbalimbali za elimu wameuawa shahidi. Kuhusiana na hilo, msemaji wa Wizara ya Afya ya Gaza amesema Waisraeli si tu wameunyima pumzi mfumo mzima wa afya wa Gaza, bali pia wamezuia kuingizwa katika ukanda huo vifaa vya matibabu na mafuta na kupiga marufuku matibabu kuwafikia maelfu ya waliojeruhiwa. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto Huku likilaani shambulio la mabomu katika kambi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza, limesema shambulio hilo ni la kutisha. Philip Lazzarini, mkurugenzi wa shirika la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina, amesema kwenye taarifa baada ya kuruhusiwa kuingia kwa muda katika ukanda wa Gaza. Nimeruhusiwa kuingia ukanda wa Gaza kwa mara ya kwanza tangu kuanza vita na nikashuhudia huko mambo yaliyonitia huzuni kubwa zaidi katika umri wangu wote wa kufanya kazi za kibinadamu. Pamoja na hayo lakini, taasisi na jumuiya za kimataifa na za kieneo likiwemo Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu au vyombo vingine vya kimataifa vilivyo na majukumu ya kutetea haki za binadamu na kulinda sheria, licha kupita karibu mwezi mmoja tangu kuanza hujuma ya kinyama ya jeshi la Kizayuni dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza, havijachukua hatua zozote za kuzuia jinai zinazotekelezwa na utawala huo wa kigaidi dhidi ya watu wasio na hatia. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Lebanon, Hezbollah na vile vile Ansarullah ya Yemen zimekuwa zikirusha makombora na kushambulia maeneo ya Wazayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ili kupunguza makali ya Wazayuni hao dhidi ya watu wa Gaza. Katika kujibu swali kuhusu iwapo viongozi wa Yemen watatumia lango bahari la Bab al-Mandab kama chombo cha kushinikiza kusimamishwa mashambulio ya utawala haramu wa Israeli dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza, Abdul Qudus al-Shahar, mkuu wa idara ya vyombo vya habari ya Ansarullah, amesema tutatumia kadi zetu zote kwa ajili ya Palestina na maeneo matakatifu, na ikiwa Israeli haitaacha mashambulizi na uchokozi wake, machafuko yataenea katika eneo na pengine vita hivi vitageuka kuwa vya kieneo au vya kimataifa. Hii ina maana kuwa mpira wa kugeuzwa vita vya Gaza kuwa vita vya kieneo au hata kimataifa uko katika uwanja wa utawala wa Kizayuni na uungaji mkono wake wa Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo tunaendelea kuyatizama. Kwingineko, balozi wa Cuba mjini Tehran sanjari na kulaani jinai za Israeli dhidi ya wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza ameutaja utawala huo wa Kizayuni wa Israeli kuwa ni utawala wa kigaidi. Akizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa maonyesho ya vibonzo ya Amerika ya Latin mjini Tehran, Alberto Gonzalez Casillas, balozi wa Cuba nchini Iran, amesema Israeli ni dola la kigaidi licha ya utawala huo haramu kuitaja harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas kwa kundi la kigaidi. Amebainisha kuwa Israeli inaiita Hamas kuwa ni kundi la kigaidi na wa Magharibi wakiongozwa na Wamarekani wanaitazama Hamas kama kundi la kigaidi, lakini wao wenyewe ndio magaidi halisi. Kadhalika amezitaka nchi za Magharibi ziache kuikingia kifua Israeli na kuzuia hatua yoyote ya kuadhibu utawala huo wa Kizayuni unaoendelea kukiuka sheria za kimataifa. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Cuba amelaani vikali mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza, ambayo mpaka sasa yameua shahidi wa Palestina zaidi ya 9,000. Hivi karibuni kamisheni ya uhusiano wa kimataifa ya bunge la Cuba ililaani jinai na mashambulio ya kikatili yanayofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wasio na hatia wa Palestina na kuitaka Israeli ikomeshe ukatili wake huo. Kabla ya hapo pia mamia ya maelfu ya wananchi wa nchi nyingine ya Amerika ya Latini ya Chile walikuwa wameandamana kulaani jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wasio na ulinzi wa Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.